Sio tu kwa wasanii, ni tasnia nzima ya burudani. Captain ana mchango mkubwa. Mimi nakumbuka kitu kimoja, wakati natoa wimbo wa Shikorobo, ilikuwa lazima aseme yeye.
Okay.
Kuna kipindi ilifika lazima Captain aseme, akikusemea ujue balaa kabisa, watu wanasikiliza. Lakini pia tulikuwa tukiandaa matamasha, jingles, akipiga yeye jingo tu ina hit. Yaani kulikuwa kuna kitu fulani hivi anacho, ni baraka ya Mwenyezi Mungu amempa. Kwa hiyo tumepoteza mtu muhimu sana katika tasnia yetu ya muziki wa kizazi kipya, lakini ya media, burudani kwa ujumla. Yeah.
Labda unahisi kwa Clouds kama Clouds, je, kupitia kipindi cha Jahazi, kwa sababu tunaona aliondoka akaja akarudi, unahisi
Mheshimiwa DC, niko nafanya kidogo. Karibu Mheshimiwa DC.
Mheshimiwa DC, habari?
Mambo yao. Mheshimiwa DC.
Japata salamu.
Mheshimiwa DC.
Hatujambo.
Kwema
Kamwene, kamwene.
Kutoka Iringa. Huyu anasema Iringa tu.
Yes, Iringa.
Lakini sema da.
Hapana.
Mheshimiwa, msiba wa
Hongereni kwa kazi nzuri sana, endeleeni kuhabarisha wananchi. Hongereni kwa kazi, tunajivunia vijana mnasimamia vizuri tasnia ya habari.
Asante sana Mheshimiwa DC.
Asante sana.
Sawa sawa.
Kikubwa tuseme kwamba kipindi cha Jahazi kipo
Na yeye ndio mwenye jahazi yake.
na mwenye jahazi yake, lakini naamini amefanya makubwa. Amefanya makubwa katika kuhakikisha kwamba anatengeneza njia. Kwa hiyo njia zilizokuwepo kwenye kipindi cha Jahazi, watu wakizitumia vizuri, jahazi itaendelea kuwa vizuri.
Watu wakitumia vizuri,
Jahazi itaendelea kuwa vizuri.
Shukrani sana. Lakini vile vile tugusie kidogo. Ni katika sehemu gani ambayo unaojivunia mwanao kuweza kuwa mwenyekiti wa nanili Chipukizi Taifa Kupitia Chama
Wa Chipukizi Taifa kupitia Chama cha Mapinduzi? Jambo la kheri. Hata ungekuwa na mtoto ambaye ni mwenyekiti ungejivunia. I'm proud, very proud, lakini pia tunatengeneza kiongozi. Nikishukuru sana Chama cha Mapinduzi, nishukuru serikali yetu ya awamu ya sita, rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kwamba anailea Chipukizi vizuri.
Samia Suluhu Hassan.
Umeelewa? Kwa hiyo Chipukizi ni viongozi wajao wanatengenezwa kupitia Chama cha Mapinduzi. Na mwenyekiti ndio huyo tunaye.
Kaila tunamwona mbali sana.
Na ni zao la Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo vibaya sana, tumwombee dua na tunamsimamia vizuri inshallah.
Kaila tunamwona mbali sana. Ni kitu ambacho labda ulikitamani tokea zamani, ulikitengenezea foundation au kilikuja hivi karibuni?
Ukisoma 48 Laws of Power, law number 7 inasema plan all the way to the end. We should plan all the way to the end. So make sure you plan everything.
Okay, shukrani sana tena.